Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Uwesu Ibn Muhammad Kiumbe, jana usiku tukiwa Hilltop Hoteli katika ziara ya Mufti alipokuwa akifanya majumuisho na viongozi wa ngazi zote hapa mkoani Kigoma, alitangaza kwamba amekuteua kukaimu nafasi ya mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Kigoma. Kwanza, umelipokeaje jambo hilo? Pili, yepi matarajio yako katika kuliongoza baraza hili ukiwa unakaimu nafasi hiyo ya kaimu mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Kigoma?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nimshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kunipa heshima kubwa kama hii. Ni kwa miono yake mikali na focus yake ni kubwa mpaka kuniona na kunitambua kwa uwezo wangu na juhudi nilizonazo na elimu nilionayo mpaka kunipa nafasi hii. Kwa hiyo kanipa dhima, na anachokitaka Mufti kanieleza. Anachokitaka Mufti ni mengi tunayafahamu. Mufti kwanza anataka kuwaunganisha Waislamu, na Mufti anataka kujenga upendo, kwa sababu yanayofuata hayawezi kupatikanika bila kuunganisha na kufanya upendo. Ukishafanikiwa hilo la upendo na kuwaunganisha Waislamu, ndio unaweza kufanikiwa kupata yale ambayo yafuatayo: maendeleo, ibada. Lakini Mufti anataka maendeleo, na mkoa wetu wa Kigoma watu wana chachu sana ya maendeleo. Kwa hiyo nitaunganisha nguvu zangu kusaidiana na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kiburwa kwa ajili ya kutafuta namna mbalimbali ili mkoa wetu ujisukume mbele. Kama Mufti alivyosifia, mkoa huu ni mkoa wa dini, ni mkoa wenye asili ya vitu vingi. Kwa hiyo inabidi tutumie fursa hii ambayo Mufti aliyosema, ambayo tuonyeshe mkoa kwa yale aliyosifia Mufti, basi yaonekane ili kuyafanya katika mkoa wetu wa Kigoma. Una asili kubwa, rasilimali kubwa, na Mufti ameona rasilimali watu, tuitumie rasilimali watu vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo. Alafu cha pili, Mufti amehimiza sana kuhusu elimu. Kwa hiyo elimu hii inabidi tuifanyie ukarabati mkubwa, kuongeza nguvu zaidi. Maana ametuhusia kwamba Waislamu tusiwe kulalamika lalamika, mara serikali inatuonea, serikali haitujali, kumbe ni sisi wenyewe hatuna uthubutu. Kwa hiyo nimemuelewa sana Mufti kwenye hilo, kuja kulisimamia hilo, na sasa kuwahimiza katika hii mpango yake amezungumza ya TEHAMA na mambo mengineyo zaidi. Hasa nitafanya kazi ya kutembea katika wilaya zote, kata zote, vijiji vyote kwa ajili ya kazi hiyo. Hii ni kazi kubwa ambayo ametuachia Mufti. Lakini kinginecho Mufti amehimiza sana kuwahimiza watu kufanya ibada, Waislamu wafanye ibada, kuwa na uvivu wa ibada, kwa sababu yote haya pia ibada ni kitu muhimu. Kwa hiyo ni lazima kuwa na mipango ya kusaidiana na Sheikh wa mkoa ili kuhakikisha kwamba watu wanashika ibada mno. Na linginelo Mufti la mwisho amehimiza sana kukaa vizuri na serikali. Maana serikali inatuhimiza amani, na amani inahimizwa na watu wa dini. Sasa isionekane sisi BAKWATA ndio chachu ya kuharibu amani. Kwa hiyo ni kazi ambayo iko mbele yangu kuifanya, kusaidiana na mkoa mzima kwa ajili ya kufanya juhudi hizo. Kwa hiyo nashukuru tena kumshukuru sana Mufti kwa hiyo nafasi, na nimepata ushauri wa watu wengi. Nimepata ushauri, wataweza kunisaidia kwa ushauri. Unajua ushauri ilishuka Sura Shura kupata ushauri. Ninao wazee wangu wa kutoka Singida, wazoefu wa siku nyingi. Nachukua ushauri kwao. Nao mashehe wa mikoa wamekuja nao Mufti, nachukua ushauri kwao. Na ushauri ule utanisaidia ili kusaidiana kutia nguvu na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kiburwa, ili tuweze kuona mkoa wetu kama ameona mafanikio makubwa Mufti, basi tuyaendeleze, tuyazidishe zaidi na kuyaboresha zaidi. Hii ndio kazi nilionayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi. Basi naomba Mwenyezi Mungu ni dua tu za Waislamu sasa wa Kigoma, ili tuweze kusukuma Uislamu mbele.
Asante sana Sheikh Uwesu. Alhaji Burhan, katibu mkongwe wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kutoka mkoa wa Singida. Umefuatana na Mufti katika ziara hii ya mkoa wa Kigoma. Nadhani mengi umeyaona, mengi umejifunza.
Pia kijana wako Sheikh Uwesu ameteuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa BAKWATA mkoa, unamshauri nini na yeye uliojifunza katika ziara ya Mufti katika mkoa wetu wa Kigoma?
Naam, naam.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimpongeze sana ndugu yangu kijana huyu Bwana Uwesu kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti kuwa ni kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma. Mwenyezi Mungu amjalie na amuongoze katika shughuli zake.
Amin.
Na Mheshimiwa Mufti hawezi kumteua mtu kama anajua hana uwezo, na hawezi kumteua mtu kama anajua huyu mtu yuko kwenye makundi, kwa maana ya fitina, chuki na watu, kukosanisha watu. Kamteua anamuelewa, ni kiongozi na ni mtoto wa mashehe, mtoto wa makhalifa, yuko vizuri. Kazi yake huyu ni kuunganisha taasisi za dini ya Kiislamu na anaunganisha Waislamu kwa ujumla, haendi na mambo mengine ya majungu. Ndio maana Mufti kamuona huyu kijana ndio anaweza kuongoza mkoa wa Kigoma, akampendekeza kumteua ili akaimu nafasi ya wenyekiti. Kwa hiyo na mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu amuongoze na amjalie ili afanye kazi ya dini, kazi ya baraza, kwa maana kazi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Kigoma. Na BAKWATA sio dini, ni taasisi, lakini yeye ajitahidi kufuata kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Amesema watu kama walikuwa na majungu, walikuwa na fitina, walikuwa na chuki, wanatakiwa wapumzike hata miaka 10 ili waendelee kufanya kazi ya dini inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri, kwa sababu umeteuliwa na Mheshimiwa Mufti, baraka zote umezichukua na chini ya mashehe wa mikoa waliohudhuria na viongozi wengine.
Amin.
Sisi tunakutakia kila la heri ili uendeleze Kigoma kwa uchumi, kuheshimiana na elimu kwa ujumla. Baada ya hapo nakutakia kila la heri inshallah. Mungu akubariki sana.